I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Leo ni weekend fulani hivi, Jumamosi tulivu kabisa ya tarehe 16 ya mwezi wa 10 2021. Sasa tunafahamu kwamba kijana Harmonize alikuwa na hatua yake huko nchini Marekani na aliondoka na baadhi ya watu ambao wapo katika geng yake, yani DJ wake DJ7, kameramani wake Jabulanti, pamoja na meneja Mjerumani, pamoja na kijana wake ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi anayefahamika kwa jina la Ibra. Sasa tuliwaona watu hao waliweza kudondoka maandishi matatu pale nchini Marekani na wakafanya show katika baadhi ya miji ya nchini Marekani na mbinge zingine zikaendelea nini, mara tukawa tunaonyeshwa madolali na vitu vingi sana ambavyo Harmonize alikuwa anavifanya huko nchini Marekani. Lakini this time mpaka nazungumza na wewe hivi sasa, kijana Ibra kutokea pale Konde Gang ambaye alikuwa kule nchini Marekani tayari amerudi katika ardhi ya nyumbani na anaendelea na mbinge zake mengine, au sio bwana? Sasa kule Harmonize anaendelea na michakato yake mengine ya kufanya show na mbinge mengine za kuandaa albamu yake, kwa sababu alitujuza kwamba kuna albamu inakuja thumni, kwa hiyo iko on the way. Kwa hiyo tunakaa tu mkao wa kula kuisubiria hiyo album ambayo ndugu yetu amesema kwamba inaweza ikaja kwa muda wowote hivi ule, sawa eh? Sasa leo kitu ambacho kimetuacha midomo wazi na kimetuacha njia panda, Harmonize bwana leo aliposti picha katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, na hii picha aliyoiposti Harmonize inaonesha katika yani inaonesha mazingira ya studio kwamba kuna jambo lilikuwa linaendelea studio huko. Sasa tufahamu ni huko huko nchini Marekani au ni kipande kipi, ila aliposti hiyo video hiyo picha na kuandika just do it. Sasa baada ya Harmonize kuiposti hiyo picha na ambayo inaonesha mazingira ya studio, baada ya dakika kadhaa tu msanii kutokea kule nchini Nigeria anayefahamika kwa jina la Davido na yeye pia akaposti picha ile ile ambayo ameiposti Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram huko huko Insta story. Na picha ambayo aliiposti Davido haikuwa na caption yoyote ama na ujumbe wowote, ilipostiwa picha kama picha, ila picha ambayo aliiposti Harmonize kijana kutokea hapa Tanzania na kutokea kule Chitohori, yeye aliposti hiyo picha na kuandika just do it, kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kipande huko cha studio. Sasa hii ni moja ya kazi ya watu, yani hii picha imeibua maneno mengi sana. Kuna wengine wanasema kwamba ni kolabo kati ya Davido dhidi ya Harmonize, kwa sababu tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz tayari yeye alishafanya kolabo na Davido na washamalizana. Sasa hatufahamu kwa upande wa Harmonize, je, ni kolabo inayokuja ama ni maandalizi ya moja ya ngoma ambayo itakuwa katika albamu yake? Kwa hiyo lolote linaweza likatokea, lakini picha hii bwana imeweza kuibua hisia mingi sana kwa baadhi ya mashabiki. Wengine wanasema kwamba Harmonize atakuwa ameedit tu, amechukua picha ambayo Davido ameweza kuiposti na yeye akaamua kuiposti huko ili tujue kwamba kuna jambo linaloendelea, au sio bwana? Sasa hayo yalikuwa ni maneno ya wanazengo, sio maneno yangu mimi Mswahili. Kwa hiyo hayo ndo yanayoendelea huko Instagram, huko Insta story kati ya msanii kutokea Tanzania na msanii kutokea kule Nigeria. Wote wameposti picha ya aina moja. Sasa tutegemee kazi mpya kutoka kwa hawa watu wawili au ni aje ni aje? Sasa tukae tu mkao wa kula, wao wenyewe ndo watajua ama watathibitisha, kwa sababu kila mtu ameweza kuposti. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Lakini we msikizi wangu ambaye unanisikiliza hivi sasa, una lipi la kuniambia kuhusiana na hiyo picha ambayo Davido ameweza kuiposti pamoja na Harmonize pia ameweza kuiposti? Drop your comment kule YouTube, lakini pia na kusii kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kushare pia, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vitakuwa vinakupita na vinono sana. Lakini tufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianza Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name on the MRC, niite mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, ukiniita sauti ya Batibovu unakuwa hujakosea huko vyedi zaidi. Lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili, fanya kunifollow ili mle kupata maujanja mingi sana kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Waswahili wanasema kwamba haikatai, haikat kona, haikat talks. Good day.